Vyombo vya habari siku ambayo timu ya taifa imecheza, kwa kweli ni jambo linasisimua kwa kiwango kikubwa. Huko nyuma ilikuwa timu ya taifa inacheza, kesho yake kwenye chombo cha habari unakuta ameandika ka heading kadogo, alafu habari unaikuta ndani, lakini siku hizi imekuwa ni tofauti kubwa. Kwa hiyo tunasema ni mwamko mkubwa ambao ndugu zetu waandishi wa habari mnaofanya na mnatupa nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunasimamia jambo hili na tunafanikiwa kwa pamoja. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu wasanii wa filamu, wanamuziki, wana mitindo kwa jinsi ambavyo wamekuwa wanaiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Ni jambo kubwa. Tulikuwa tuna mechi zile za kufuzu kwa ajili ya Toto AFCON, mlifanya kazi kubwa, wakina Steve hapa, kina Mona Lisa. Mimi ni mpenzi mkubwa wa social media, na tembelea na angalia kazi kubwa ambayo mnaifanya. Ni kazi ambayo mnafanya kwa ajili ya nchi yenu na ndio uzalendo mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku timu yetu ya taifa ndio kielelezo kikubwa cha mpira wa miguu wa nchi hii. Huko nyuma walikuwa wanapiga wimbo wa taifa klabu inapocheza, siku hizi hawapigi kwa sababu klabu inakuwa na wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Siku hizi wimbo wa taifa unapigwa pale timu ya taifa ya nchi inapocheza. Na kwa sisi ambao tuliocheza kidogo huko kwenye hizi timu zetu za taifa, wakati ukiwa nje ya nchi ukiwa unapigwa wimbo wa taifa, hadi huwa mwili unasikia unasisimka, yani una feeling yako inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana unapokuwa unacheza dhidi ya timu nyingine au unashangilia nchi yako dhidi ya nchi nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi kubwa. Yuko ndugu yangu hapo JB. Mimi niseme leo hii mimi ni mpenzi mkubwa wa filamu za huyu bwana kwa miaka mingi. Kwa hiyo unapokutana na watu kama hawa wanasupport ni jambo kubwa. Lakini vile vile ni washukuru viongozi mbalimbali walionitangulia TFF, hususan watendaji wakuu. Nimekuwa nafanya kazi kwa karibu na ndugu yangu hapa Angetile pamoja na Mwakalebela, kati ya makatibu ambao wamenitangulia, na nimekuwa nachota hekima zao. Ni watu ambao wamekuwa na support, na ndio maana tumemwita leo hii hapa kuonyesha kwamba hii timu ya taifa, mafanikio ya timu ya taifa sio ya rais wa TFF Wallace Karia wala sio ya katibu mkuu wa TFF Ndikidao. Hili ni jambo la nchi. Tunapoongelea national team, senior national team ya nchi ni jambo kubwa kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo ni washukuru kwa kujumuika na sisi. Lakini ni washukuru ndugu zangu kutoka vilabu vyetu, viongozi wa zamani ambao wamekuja hapa. Lakini vile vile nimshukuru kwa nafasi ya kipekee ndugu yangu Haji Manara hapa. Huyu ni tumetoka sehemu moja, wote asili yetu ni moja huko Kigoma huko. Tumekuwa tunafanya kazi kubwa na wakati wote amekuwa achoki kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna push promotion zote zinazohusiana na timu ya taifa. Na nimekuwa namuonea zaidi ninapokuja jambo la timu ya taifa, na amekuwa wakati wote amekuwa ananiunga mkono. Kwa ni jambo kubwa, unapata vijana wa kizalendo kama wakina Haji ambayo yuko lazi afanye jambo lolote lile, lakini kusapoti nchi yake ni jambo kubwa. Na wote wanakuja, hawalipwi, wana mambo yao, wana shughuli zao, lakini bado wanaacha wanakuja. Lakini vile vile mwisho, lakini sio kwa umuhimu, niwashukuru Watanzania wote ambao walienda wakajumuika kusapoti timu yetu ya taifa kule Bujumbura. Niwaambie tu, nchi yetu Tanzania imekuwa na sifa ya kipekee CAF. Nikwambie, kila wakati napoongea na mkurugenzi wa mashindano ya CAF, na hata juzi wakati namtumia picha video ya wale washabiki wa Tanzania baada ya kuwa tumesawazisha goli, alivyoongea hapa akasema, isee, yani nchi yenu ni ajabu sana linapokuja swala la kupenda mpira. Na niwahakikishie ni miongoni mwa nchi chache ambazo CAF wametuweka kwenye viwango vya juu kama nchi ambazo football atmosphere ni aina yake. Na tusishangae katika mabadiliko ya CAF finali inachezewa kwenye uwanja neutral, basi siku za karibuni utashangaa tunaweza kuwa wenyeji, kwa sababu wenyewe wamekuwa wanatazama kwa jicho la kipekee. Sasa nikataka nianzie hapo kwamba kama tunavyoonwa na wenzetu huko wa mashirikisho ya kimataifa, inawezekana sisi hatutambui fursa ambayo tunayo, lakini niwaambieni kwamba utamaduni wetu wa kwenda uwanjani, hasa mechi kubwa na mechi za timu ya taifa, ni wa aina yake barani Afrika. Kwa hiyo tusiache huo utamaduni ambao umekuwa unatupa thamani kwa wenzetu huko na kutuona ni nchi ya kipekee. Siku tunaenda kucheza mechi Kenya ya hatua ya raundi ya kwanza ya CHAN, mnaweza mkaona uwanja wa pale Nairobi ulivyokuwa mtupu. Na unapocheza ukiwa ugenini kwenye uwanja ambao ni mtupu, unapata advantage wewe ambaye ni mgeni. Sasa lililotokea Kenya hatupasi sisi litokee kwenye uwanja wetu mkuu wa taifa. Rai yangu wa Tanzania, ndugu zangu na nyewe waandishi wa habari ambao mmekuwa mstari wa mbele kuwafikishia habari wa Tanzania, ndugu zangu wasanii, wacheza filamu, Wakina Mona Lisa hapa, mtusaidie kupush Watanzania wajaze uwanja Jumapili. Wachezaji wawe na deni. Tunasema kila mtu atimize wajibu wake. Wachezaji kazi yao ni kucheza na kuhakikisha kwamba wanatufungia magoli na sisi tushangilie, lakini wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunajazana ndani ya kiwanja ili vijana wetu wapate yule mchezaji wa 12. Naamini tukiujaza uwanja, haijawahi kutokea uwanja wa Taifa uwanja ukawa umejaa halafu mtu akatoka salama. Mimi sijawahi kuona. Walikuja Morocco wakati huo hapa wakiwa na kikosi hatari kabisa, lakini walifungwa goli 3. Walikuja Algeria hapa wakiwa wametoka World Cup, Algeria ambayo ina moto kweli kweli, lakini walipata sare ya magoli 2-2 hapa kwa tabu. Imekuwa ni historia kwamba tunapokuwa tunajaza uwanja wa Taifa tumekuwa tunapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo naamini sisi kama Watanzania ni muhimu tukaujaze uwanja siku hiyo ya Jumapili, na naamini tutaujaza uwanja, na hususan vijana wamefanya kazi kubwa kule Burundi. Niseme tu kwa upande wetu TFF, kwa maana ya maandalizi ya mechi yamekamilika kwa 100% kuhakikisha kwamba mchezo unaandaliwa kwenye kiwango cha kimataifa, lakini vile vile masuala yanayohusiana na wachezaji kwa maana ya mambo yao ili wakati wanaenda kucheza mechi yanakuwa vizuri. Na bahati nzuri aje uko unaongea hapa, kati ya vitu ambavyo mimi huwa sivipendi ni wachezaji wa timu ya taifa wanapoenda kucheza mechi wanakuwa wanadai posho, sijui wana madai yao, sijui kwa sababu nilikuwa mchezaji. Ni vitu ambavyo moja kwa moja viko ndani yangu kwamba wakati wote nimekuwa nahakikisha kwamba mambo madogo madogo yanakuwa solved ili vijana wanapokuwa uwanjani wenyewe kazi yao ni kutimiza wajibu. Na unaweza kuona hata hoteli ambazo tunaweka timu zetu za taifa siku hizi standard, katibu ulitangulia, tumenyanyua standard kwa kiwango kikubwa kuwapa hadhi timu ya taifa na wenyewe waone kweli ni wachezaji wa timu ya taifa ya nchi. Kwa sisi tumejipanga kwenye eneo hilo. Lakini kingine ambacho ni kiongelee ni viingilio, alishantangulia mtu kasema sisi kikubwa hatuangalii kwamba tupate fedha tu ya viingilio wa Tanzania, hapana. Tumeweka kiingilio ambacho tunaamini Mtanzania yote yule anaweza akaenda, mzunguko ni shilingi 2000. Kwa hiyo tunaamini Watanzania wanaweza wakalipa kiingilio cha shilingi 2000 ambayo hiyo ni mzunguko, lakini kwa maana VIP B, C yenyewe itakuwa ni shilingi 5000. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tunataka Watanzania wengi waje wajumuike na sisi, na kutakuwa na mambo entertainment. Niwapongeze mdhamini wetu wa timu ya taifa kwa maana ya Serengeti. Wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yanahusiana na mechi yanakaa vizuri, na wamekuwa wanafanya kazi na wanatusapoti kwa 100%. Hawa ni partners wetu wakubwa. Kwa hiyo tuhakikishe kutakuwa kuna entertainment kwenye mechi hiyo ya Jumapili ili watu wasiboreke wataokuja mapema. Lakini vile vile tumeongea na watu wa Selcom ambao ndio wauzaji wa tiketi kuhakikisha kwamba zile changamoto ndogo ndogo za watu kununua tiketi kwenye mechi ya Jumapili zisiwepo. Lakini rai yangu kwa Watanzania ni vizuri tununue tiketi mapema. Tiketi zitaanza kuuzwa kesho kwenye vituo mbalimbali vya Selcom. Kwa hiyo mnunue tiketi mapema, mje uwanjani mapema, kwa sababu ni sehemu vile vile kutakuwa kuna burudani, basi kusiwe na msuguano wa watu wakati wa kuingia, watu waingie kwa nafasi kuliko kungoja wote tuingie ndani ya muda mmoja. Mechi itachezwa saa 10 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunategemea hadi saa 9 wakati wachezaji wetu wanaingia kwa ajili ya warm up, basi tuwe tumeshajaa na tuwashangilie waone mwitikio wa watu wanaokuja. World Cup mimi naamini inawezekana. Tukiweza kumtoa Burundi, tutaingia kwenye group stage ambapo kila kundi litakuwa na timu 4. Haji ameshakuwaga na maneno yake, anasema hapa hatoki mtu, hata aje Barcelona aje nani. Ukiwa kwenye group stage ukicheza vizuri karata zako kwa mechi za nyumbani, ukipata draw moja ugenini, ukiongoza kundi, maana yake unabakia na mechi moja tu ya home and away, ukishinda una qualify kwa World Cup. Kwa ni vitu ambavyo mimi naamini vinawezekana, tumejipanga vizuri, lakini hatuwezi kwenda huko wakati bado sisi tuna mlima dhidi ya Burundi. Ni mechi ambayo tunaamini ni ngumu, lakini naamini kwa maana ya ubora wa timu yetu tulionao sasa hivi na benchi letu la ufundi na kwa sapoti ambayo sisi kama Watanzania tumekuwa tunawapa, naamini kwamba tutaweza kushinda hiyo mechi. Nimalize kwa kusema, kwa sababu siku ya leo sio ya mambo mengi, mnatakiwa mrudi hapa mwende mkawahabarishe Watanzania na kwenda kupush kwenye social media huko. Niwaombe ma DJ mnifikishie ma DJ wote wanaofanya shughuli jijini Dar es Salaam leo usiku na kesho usiku, Sehemu zote ambapo ma DJ wapo, basi wafanye promo ya kuwataka Watanzania waje uwanja wa Taifa. Ma MC, Mona Lisa nayo alikuwa MC huko, tunaombeni huko na wenzako mna umoja wenu, hebu ambianeni huko tusaidie kutuma message kwamba kama kuna shughuli yoyote iwe ya kitchen party, iwe shughuli ya send off na shughuli yoyote ile ya harusi, basi angalau watumie dakika moja kusema kuna mechi ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burundi, ni mechi muhimu, kiingilio ni shilingi 2000, kwa pamoja tukasapoti timu yetu. Naamini kama alivyosema msemo wako anasema kauli mbiu kwamba jirani hatoki. Asanteni sana.
Haya, sasa tukaribishe maswali, lakini niwaambie lile neno langu la matokeo, nadhani mmelielewa. Sisi tuko kwenye
Jibu hilo la kamati.
No, wewe jibu ile swali lako. Kamati
Yeah.
Na maana
matokeo.
Wewe mwachie utaratibu aliojipangia.
yake kwamba naomba nijibu la kamati nisaidie. Tuna kamati ya saidia Taifa Stars ishinde na chini yake kumekuwa kuna kamati ndogo ndogo. Kwa hiyo hii kamati ni ile ile mwendelezo wa kamati iliyokuwepo, na kumekuwa kuna vitu vingi vinafanyika, wakati mwingine haviwezi vikafanyika hadharani, vinaweza vikawa vinafanyika nyuma kuhakikisha kupushi na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye shughuli zetu za mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kamati ile ile. Na cha pili nilitaka kusaidia kwamba kamati kwa nini imejitokeza na mambo mengineyo. Ndugu zangu, mimi niseme na nyie ni wanahabari na sisi ni Watanzania wote. Timu ya taifa ni mali ya Watanzania. Nimekuwa narudia hilo neno kila siku, ni mali ya Watanzania. Na naamini tunapoelekea kwenye maandalizi ya mechi yetu muhimu dhidi ya Burundi, ni wakati ambapo sisi kama Tanzania tunapaswa kuwa na umoja kuliko wakati wowote ule, kwamba kunakuwa kuna changamoto kwenye usimamiaji wa shughuli za mpira na mambo mengineyo. Tunapokuwa na hili jambo, tunafanya kwanza jambo letu, jambo letu likifanikiwa, kwa zile changamoto ambazo zinakuwepo tunakaa tunatatua. Nitawapeni mfano mmoja. Nimekuwa na kuna vijana waandishi wa habari wanaongozwa na Gift Macha, wamekuwa wanafanya kazi kubwa, na mimi ndo nilizindua nao kampeni hii ya hii mechi ya Burundi, tulizindua nao kampeni. Lakini wakati tumeenda kucheza mechi ya Chani, kulina changamoto zilizojitokeza. Baada ya mechi tukakaa tukajadiliana, tukapata way forward. Ndio tunavyofanya. Hata baada ya leo tukicheza mechi ya Burundi, na Mwenyezi Mungu naamini atatujalia kupata matokeo, tutakuwa na nafasi ya kuangalia ni jinsi gani ambavyo tumekuwa tuna vikundi vingi ambavyo sasa hivi vyote viko kwa ajili ya hamasa Tanzania. Tutaunganishaje nguvu zetu kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku wote lengo letu ni moja. Mimi ndo ninaamini kikubwa. Kuna Taifa Stars supporters ya kina Kaligo hapa, kuna hiyo kamati ya saidia Taifa Stars ushindi na kamati zake ndogo ndogo, kuna nyie waandishi wa habari ambao mmekuwa mnafanya kazi kubwa iliyotukuka, tumekuwa na wasanii hapa na nyie wanafanya kazi kubwa, tumekuwa na wachezaji wa mpira wa miguu sasa hivi tulimaki wakati ule tumeenda Cairo, nilikuwa naona picha ya Nwanko wakati anawapa motisha. Na wakati mwingine kujifunza vitu vizuri sio vibaya. Tumeanza kujifunza na tunavifanya. Tulikuwa na Bakari Malima alienda Nairobi kuwasaidia vijana. Juzi tulikuwa na Runyamila Bujumbura kuongea na vijana. Kwa hiyo tuna makundi mengi ambayo mwisho wa siku tutakaa, of course kama mimi mtendaji mkuu na wawakilishi wa makundi, kuangalia umoto uanzie hapa uwe ni moto mkubwa, tukiwa tunafanya kazi tukiwa na jambo letu tumeshikamana kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nitaka niseme kwenye hayo, na narudia kusema kwa maana ya waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa, na inawezekana kuna sehemu tulikuwa tumejisahau sehemu, lakini kwa moto ambao mmeuanzisha waandishi wa habari, watu wote pale walipokuwa wamejisahau wamekuja, na ndio nafikiri malengo makubwa ya kampeni ambayo ilianzishwa na vijana wale waandishi wa habari. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kuongelea. Kwa hiyo nimeongea hapo. Kwa hiyo swali lako ambalo sasa la msingi lilikuwa ni la kwangu, ambalo ulikuwa unasemaje? Hiyo niliamua kujibu ya kuhusu kamati. Burundi kwanza mimi niseme kitu kimoja na ndo uwazi. Kwenye mashirikisho ya mpira wa miguu duniani hamna shirikisho rafiki kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kama Burundi. Tumekuwa tunashirikiana kwa karibu sana. Tunapokuwa na kampeni zetu za kimataifa, labda mgombea kutoka Tanzania anagombea huko, tumekuwa kampeni tunafanya sisi na Burundi kama mgombea huyo ni ametoka kwenye nchi zote mbili. Tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu sana. Na jambo lililotokea sisi lilitushtua, limetushtua na nyie ni mashahidi hapa. Mechi zote za klabu bingwa iwe anacheza Simba au Yanga, rais wa Federation ya Burundi huwa hakosi kwenye mechi hapa, na sisi ndio huwa wenyeji wake. Kwa mambo yaliyotoka huko yametushtua, tumepata ripoti ya awali, na mimi binafsi nilichukua initiative ya kumpigia simu katibu mkuu wa shirikisho la soka la Burundi kumuuliza ambacho Kimetokea baada ya yale yaliyotokea. Sasa nasema kuna taratibu za ndani ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi ili li jambo mwisho wa siku tulifanyie kazi kwa weledi na kwa faida ya nchi hizi mbili na mashirikisho yetu. Ni jambo kubwa na umoja wa nchi za Afrika Mashariki ambao ni kitu kikubwa sana. Na rai yangu umenisaidia, ninaomba Tanzania kwamba sisi tukafanye fujo isiyoumiza kama alivyosema Bongo nani yule? Bongo Zozo anasema ni fujo isiyoumiza. Tukashangilie, tukasapoti vijana wetu kwa kelele za aina yoyote ile, lakini tusifanye jambo lolote la kuashiria vurugu. Sisi ni kioo cha amani barani Afrika, kwamba nchi yetu inasifika kwa ungwana, ukarimu. Hatupasi kuwa wanyonge. Unyonge sio kitu kizuri, lakini hatupasi kuwa watu wa vurugu. Kwa naamini Watanzania kwa ungwana wao na jinsi ambavyo nchi yetu imetulea, tutaenda kushangilia kwa fujo isiyoumiza, na baada ya mechi tutawafunga ndugu zetu wa Burundi. Naamini Mwenyezi Mungu ataleta heri zake, tutaagana nao kwa nia njema kabisa, na siamini kama kutakuwa kuna jambo lolote ambalo litaweza kuwatokea. Na nilimhakikishia hilo katibu mkuu wa shirikisho la soka la Burundi kwamba yeye amesikia watu wanataka kufanyia fujo timu na mambo mengineyo. Nikasema yeye kama anavyojua Tanzania ni taifa la aina yake kwenye masuala ya amani, upendo, urafiki na ambayo ndiyo asili ya nchi yetu. Kwa hiyo nilitaka kujibu namna hiyo. Zaidi ya 800 hiyo bonus ambayo tunawapa na ile ambayo tulikuta wanaipata, lakini sipendi kutaja bonus na allowance ambazo tunawapa vijana wetu. Naamini si vizuri kutaja moja kwa moja, lakini wanajua wakipata matokeo kwenye mechi ya namna hii watapata bonus kiwango gani. Kwa hiyo sio swala la kunegotiate tena, tayari ni lipo kwenye limeshapangwa.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.